Na wanaotakiwa kwenda kumtoa Rahabu Yeriko walikuwa ni wana wa Israeli. Ili wamtoe lazima waingie, lakini mlango umefungwa, hawawezi kuingia. Kwa hiyo kuna mahali unaweza ukawa uko umefungwa, unatamani kutoka, na kuna watu Mungu anawaleta ili wakutoe, lakini wakikosa kibali hawawezi kufanya chochote ili utoke ulipo, na wewe pia huwezi kutoka. Utaendelea kubaki mahali ulipo kwa sababu kibali hakipo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na adui akitaka kukunyang'anya ulicho nacho, anakunyang'anya kibali kwanza katikati ya watu. Esau anaitwa mfalme Sauli, alipokorofisha mbele za Mungu, Mungu alichofanya hakumuondoa kwanza kwenye nafasi ya kifalme, alimnyang'anya kibali cha kuwa mfalme. Alafu kibali kikaenda kwa Daudi. Watu wakasema Daudi ameua 10,000, lakini Sauli ameua 1,000 peke yake. Na watu, Sauli akasema kama wamempa Daudi 10,000, imebaki nini tena isipokuwa ufalme peke yake? Kwa hiyo kinachofanya ulichobeba kipokelewe mahali, kinachofanya thamani yako ionekane ni kibali ulichonacho katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu una hela nyingi.
Amen.
Unaweza ukawa na hela lakini huna kibali. Watu watachukua hela zako lakini wewe hawakutaki. Hujanisikia nilichosema? Unaweza ukawa na hela na huna kibali. Watu kwa sababu wanazihitaji hela zako, watachukua hela zako lakini wewe hawakutaki kwa sababu huna kibali. Hujanielewa? Daudi alikuwa na kibali kwenye taifa la Israeli, lakini hakuwa na kibali kwa mfalme Sauli. Lakini Sauli alipomtazama Daudi, aliona Daudi ana kipawa kizuri sana cha kupigana vita. Alichokifanya mfalme Sauli, akamweka Daudi kuwa mkuu wa majeshi, lakini moyoni anamchukia. Lakini amemweka kuwa mkuu wa majeshi. Kwa hiyo kuna watu wakikutazama wanaona una kipawa kizuri, kwa namna ambavyo wakikutumia wao watapata faida, lakini sio kwamba wanakupenda. Kwa hiyo watakuweka kwenye nafasi kwa sababu ya kipawa ulicho nacho, utatumika, utaleta faida, lakini wewe hawakutaki. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Watakutumia kwa sababu ya kipawa. Kuna mtu mwingine ana kipawa kizuri sana cha biashara, halafu ghafla watu wanakutazama wanaona una kipawa kizuri cha biashara, una lugha ya wateja, anakuchukua na kuweka kwenye biashara yake. Sio kwamba anakupenda sana, kwa sababu ya kipawa cha biashara alichoona unacho. Kuna mwingine anakuona kabisa una kipawa cha kufanya kazi, yaani kwenye kazi una bidii, na watu wanaokuja kupata huduma kwenye hiyo ofisi, kila anayekuja anakuulizia wewe, lakini kwa kweli bosi hakupendi. Anakuweka kwenye nafasi nzuri zaidi, kwa sababu kwa wewe, yeye ofisi yake inapata wateja wengi. Sio kwamba anakupenda, kwa sababu ya kibali. Jambo la tatu, kibali ni kupendwa au kufurahiwa. Kibali maana yake ni kupendwa au kufurahiwa. Ukiona watu wanakuchukia, watu hawakufurahii uwepo wako, tafsiri yake hauna kibali kwao. Hauna kibali kwao. Kabla sijaokoka, Yesu aliwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nyumbani kwetu nilikozaliwa nilikuwa nina kibali kikubwa sana, na nilikuwa ninapewa nafasi ya kwanza, kipaumbele. Linapotokea jambo lolote la kifamilia, lazima nijulishwe, niambiwe kwamba kuna hiki. Babu akitaka kutoa taarifa kwa watoto wake, ananituma mimi ambaye ni mjukuu wake. Na wakati huo sikuwa ninajua maana yake. Na nilipotoka nyumbani kwetu nikaja Dar es Salaam, moja ya kauli babu aliyokuwa ananiambia nilipokuwa nikiongea naye, ananiambia urudi nyumbani uje uoe. Na mimi namwambia kwa nini nije nioe? Na kwa nini unikazanie mimi? Na wakati wapo wajukuu wengine wakubwa kuliko mimi hawajaoa, kwa nini usiwakazanie wao? Lugha aliyokuwa ananiambia, kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko wao. Sikuwa ninaelewa hiyo lugha. Nilipookoka ndipo nikaja kujua ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho mimi ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu kwa baba yangu mimi ni mzaliwa wa kwanza, na kwenye desturi ya jamii niliyotokea, mzaliwa wa kwanza anatakiwa kuwekwa wakfu Kwa ajili ya kurithi vitu vilivyoko kwenye familia. Kwa hiyo waliniweka wakfu kuwa mrithi wa vitu vya kifamilia, na ndio maana nilikuwa nina sauti, kwa sababu nilikuwa nikiongea hawaoni kama mjukuu ameongea, hawaoni kama Noeli ameongea, wanaona kama mfalme ameongea, kwa sababu mimi nimetokea kwenye ukoo wa kichifu na nilipewa nafasi ya kichifu. Kwa hiyo nilikuwa ninapendwa. Nilipookoka, nilipofanya maombi ya kutoka kule, ghafla kibao kikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla kibao kikabadilika. Ghafla hawanipendi tena, hawanifurahii kama zamani. Lakini niliposoma Biblia nikaelewa, nikasema hapana, ijapokuwa nimeokoka na wananiona kama vile sio mwenzao, lakini bado mimi ni ndugu yao. Lazima kibali changu kirudi pale pale. Ukiona kuna mahali haupendwi, kuna mahali hawakufurahii uwepo wako, ujue kuna mahali kuna shida, umekosa kibali katikati ya watu. Unajitahidi kufanya kila kitu ili uonekane kwenye kila tukio upo, lakini hakuna anayetambua uwepo wako, hakuna anayefurahia kuwepo kwako, ni kwa sababu hauna kibali. Lakini kuna mtu hayupo, lakini bado anataka. Wewe upo na hautaki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upo katikati ya watu lakini hakuna anayekutaja, hakuna anayekufikiria, lakini kuna mtu hayupo, kila mtu anamuongelea yeye. Yaani hapa angekuwepo fulani, ili jambo lingeenda hivi. Yaani unajua hapa angekuwepo fulani, ili jambo tusingepata shida. Yaani hapa unajua angekuwepo fulani, ili jambo mara moja lingefanyika. Sio kwa sababu anaweza sana, kibali chake kinafanya apendwe na afurahiwe na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize nikwambie, kibali huwa kinatumika kama silaha kwenye ulimwengu wa roho. Ukimchukia mtu mwenye kibali, ukimchukia mtu mwenye kibali, Mungu atapigana na wewe. Hujanielewa nilichosema? Nasema hivi, Miriam na Haruni, Musa ni mdogo wao. Wa kwanza kuzaliwa ni Haruni, wa pili kuzaliwa ni Miriam. Mama yake na Musa alipomzaa Musa, alipoona hawezi kumficha, akaenda kumweka kwenye mto. Maandiko yanasema Miriam ndiye aliyeenda kwa binti Farao akamwambia, unataka nikutafutie mama aje akunyonyeshe huyu mtoto? Kwa hiyo Miriam ni mkubwa kwa Musa, Musa ni mdogo kwao, lakini alikuwa na kibali kikubwa mbele za Mungu kuliko wao. Walipokaa Miriam na Haruni wanaulizana maswali, hivi huyu Musa habari ya kwenda kuoa mwanamke Mkushi ambao ni nje na taratibu zetu, ni kweli Mungu amesema naye? Mungu hakusubiri kuitwa, alishuka alafu akawauliza, ninyi mmepata wapi ujasiri wa kumsema mtumishi wangu Musa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kibali alichokuwa nacho. Nisikilize, Mikali ni mke wa Daudi, mke wa kwanza wa Daudi anaitwa Mikali. Alipomsema Daudi kwa sababu amecheza mbele za Bwana na mavazi yake yakavuka, Mikali alipigwa utasa, hakuzaa mtoto mpaka anakufa. Haijalishi ni mume wako, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mtoto wako, umembeba tumboni miezi 9 akiwa na kibali kwa Bwana, usijaribu kufungua mdomo kumsema vibaya. Usijaribu kufungua mdomo kumsema vibaya. Ni mtoto wako umembeba miezi 9, ukaingia leba ukamzaa kwa uchungu, ukamlea kwa shida zote, lakini madamu amepata kibali kwa Bwana, usijaribu kumsema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe unasema ni mtoto wangu, Mungu anakuambia ni kipenzi changu. Sio swala la mtoto wako, ni kipenzi changu. Ukimsema yeye umenisema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya nne ya kibali. Kibali ni kufadhiliwa. Kibali ni kufadhiliwa. Wangapi wamewahi kufadhiliwa? Unajua maana ya kufadhiliwa? Maana yake ni kama vile mtu ambaye amesafiri kutoka nyumbani kwao akaenda kwenye nchi ya ugeni ambayo hana mwenyeji, alafu ghafla anakutana na mtu hamjui, alafu anamwambia naomba nikuchukue twende tukakae nyumbani kwangu, mambo yote yanayohusu kula, kuvaa, kulala, kunywa, vyote mimi nitagharamia. Huko ndo kufadhiliwa. Anataka kusoma, lakini ghafla kwa sababu familia anayotokea na yeye mwenyewe hana uwezo, anatokea mtu anamwambia niko tayari uende shule, gharama zote za shule mimi nitabeba. Huko ndo kufadhiliwa.
Watu hawawezi kukufadhili kama hauna kibali. Hiyo umewahi kujiuliza kwa nini kuna wakati una shida, unaenda kwa mtu unamlilia shida na unajua kabisa anaweza kukusaidia, alafu anakwambia sina. Lakini mtu huyo huyo anakutana na mtu wala hajamuomba chochote, anatoa 10,000 anampa. Wewe umemuomba 5,000 amekwambia hana. Tofauti zenu nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umemuomba 5,000 anakwambia sina, lakini anakutana na mtu wala hajamuomba anampa 10,000. Shida ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikuwa kwenye ibada, alafu tumemaliza ile ibada, mama mmoja akaniambia, mtumishi, naomba usiondoke, nataka kuonana na wewe. Nikamwambia sawa. Tulipomaliza ibada tukaonana naye, akaniambia, tangu juzi ninasikia moyoni nikupigie simu kwa ajili ya hili jambo ambalo natamani kukushirikisha, lakini nilipojua ya kwamba leo utakuwepo, nikasema ya kwamba nikusubiri uje tuongee. Nikamwambia okay, kulikuwa kuna jambo gani? Akasema nina gari yangu nilinunua muda mrefu sana, lakini nilipeleka kwa fundi ikafanyiwe service na ipakwe rangi kwa upya tena. Ninaomba, nilikuwa ninasikia moyoni uje utamke neno kwa ajili ya gari. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukaenda kwenye ile gari, nikaweka mkono, nikaomba, nikaiweka wakfu. Akafungua pochi, akatoa 40,000 kwa maombi ambayo hata dakika 5 hazijaisha. Yaani kwa kusema tu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hii gari, ninaitakasa, ninaiweka wakfu kwa damu yako, mtumishi wako anapoitumia isilete ajali. Amen. Tukamaliza 40,000. Hivi unafikiri ni maombi yaliyofanya atoe? Bwana Yesu asifiwe. Kibali. Haleluya. Watu wanasikia moyoni kukufadhili kwa sababu ndani yao umepata kibali. Wanasikia kukufadhili kwa namna ambayo wewe mwenyewe unajiuliza, kwani nini kimetokea? Mbona nashangaa tu kila mtu anakuja, huyu anakuja na hiki, huyu anakuja na hiki, huyu anakuja na hiki, lakini sio kwamba nimepungukiwa, hapana, ninavyo vyote wanavyoniletea, lakini kwa nini bado wananiletea? Kwa sababu moyoni mwao umepata kibali na ndani yao wanasikia kukufadhili, kwa sababu mtu mwenye kibali amebeba majibu kwa ajili ya watu. Hakuna namna uwe na majibu kwa ajili ya watu alafu ukose kibali katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote mwenye kibali ana majibu katikati ya watu. Kwa hiyo kila fadhili watu wanazomfadhili, kule kufadhili kwao wana connect na majibu yaliyoko ndani yao kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya utoaji wa sadaka kama njia ya kupata kibali kwa Bwana, usije ukafikiri tunazungumza kitu cha kawaida. Kuna watu wanasumbuliwa na roho za kukataliwa kuliko unavyofikiri. Na roho zingine za kukataliwa zinaingilia kwenye ndoto za uzinzi. Watu wengi wanapoota ndoto za uzinzi, tafsiri inayokuja mojawapo tu ni kwamba ni roho ya uzinzi. Unaweza ukaota ndoto ya uzinzi, haina maana kwamba utakuwa mzinzi, kwa sababu roho ya uzinzi kazi yake ni kufungua mlango na kuingiza aina fulani ya roho. Kwa hiyo ukiota ndoto ya uzinzi, haina maana kwamba kesho utakuwa mzinzi, haina maana kwamba mumeo atakuwa mzinzi, haina maana kwamba wewe utakuwa mzinzi, ila maana yake mojawapo unaingiziwa roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu wengi kwa sababu hawaelewi, anajikuta anashughulikia kitu ambacho sicho adui alichokusudia kukiingiza. Anaanza kuomba, Mungu ninajikunguta na roho ya uzinzi, Mungu nisaidie nisije nikatoka nje ya ndoa, Mungu nisaidie nisije nikazini kabla sijaolewa. Lakini Mungu anakuambia, mwanangu, haina maana hiyo, unaingiziwa roho ya kukataliwa. Angalia baada ya muda, kama hujaolewa na mchumba, ghafla baada ya muda anaanza kukuchukia na hakuna sababu za msingi. Kama ni mwaminifu kukwambia ukweli kwamba si tu kwamba ni wachumba, ni marafiki, atakwambia I said, ninaomba uniombee. Kitu gani kimetokea? Nakwambia sielewi kinachoendelea, lakini ninajisikia kama vile nimepoteza hamu na wewe. Yaani sijisikii tena kukufurahia kama zamani. Kuna shida gani kwani mwenzako? Akwambia mimi mwenyewe sijui. Huyo ni umempata mkweli, ameokoka kabisa kabisa. Lakini ukimpata ambaye kama Yusufu ambaye anasema ili nisionekane mbaya, anakuacha kimya kimya na hujui kama unaachwa. Wewe unasema ninamshukuru Mungu jamani, nimepata mchumba tu, mniombee, mwakani tunaweza tukafunga ndoa. Kumbe mwenzako keshaenda mazima. Kwenye lile tangazo, si unalijua lile tangazo, anasema imeenda. Nataka nizungumze leo sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya malimbuko. Tulizungumza juu ya sadaka ya fungu la kumi ambayo unapopeleka mbele za Bwana, Mungu anaitumia mojawapo kukupa kibali. Cha kwanza kupata kibali mbele za Mungu, cha pili kuwa na kibali katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya pili ni malimbuko. Malimbuko maana yake nini? Malimbuko ni matoleo ya kwanza. Malimbuko maana yake ni matoleo ya kwanza. Kile cha kwanza unachokitoa kwa ajili ya Mungu, hicho ndo kinaitwa malimbuko. Mwaka 2011 nilikuwa ninafanya kazi. Nimekuja Dar es Salaam mwaka 2009 nikiwa nimeajiriwa kwenye duka la mtu. Mshahara nilikuwa ninalipwa 25,000 kwa mwezi. Alinilipa mwezi wa kwanza 25,000. Mwezi wa pili akaniambia nitakuwa na kuwekea hela zako. Nikafanya kwa miezi 10 baadaye, maana yake miezi 11 hela zangu ananitunzia. Duka likafilisika. Duka lilipofilisika, nilipomwambia nipe hela yangu, akaniambia sina hela ya kukupa kwa sababu duka limefilisika. Kama unataka endelea kukaa dukani, lakini vitu hakuna, na raha ya muuza duka ni vitu viwepo. Nikamwambia mimi ninaondoka. Kama kweli una nia ya kunilipa pesa yangu, utanitumia kwenye simu. Kama huna nia basi. Nikaenda kufanya kazi mahali pengine ya kuuza duka. Nikafanya miezi 3 nikiwa ninalipwa mshahara wa 30,000. Akanilipa miezi 2, mwezi wa tatu hakunilipa. Nikaondoka kwenda nyumbani. Niliporudi kwenda nyumbani, nimeingia nyumbani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikapigiwa simu na baba mmoja ambaye kwenye duka la kwanza alikuwa anakuja kutuuzia mikate ya jumla. Akaniambia, mbona sikuoni? Nikamwambia mimi niko zangu Dodoma. Ananiambia umerudi Dodoma kusalimia au imekuwaje? Nikamwambia nimeacha kazi. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu yule bosi alikuwa anilipi mshahara. Akaniambia kuna kazi mahali pengine, njoo ufanye kazi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikapanda gari Jumamosi yake nikarudi Dar es Salaam, nikaja kufanya kazi. Makosa huwaga yanatupa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ila wakati mwingine tunaweza tukajifunza vibaya. Ile hofu ya kudhulumiwa mshahara kwenye duka la kwanza na duka la pili ikanitengenezea uwizi kwenye duka hili la tatu. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema hivi, ili asije akatokea kama ya maduka yale mawili, hapa nitajilipa mwenyewe. Na yule bosi na yeye akasema, mimi huwaga nawalipa watu wangu mshahara kila baada ya miezi 6. Nikamwambia hakuna shida, tuandikishane mkataba. Akakataa. Na historia ya yule baba, watu walikuwa wananiambia, anawaambia watu nitakulipa baada ya miezi 6, alafu baada ya miezi 6 wanakuja kupiga hesabu, anasema nilikukabidhi duka langu likiwa na thamani ya milioni kadhaa, lakini vitu vimeisha na hiyo hela haijarudi, kwa hiyo sikulipi mshahara. Alafu mtu anaondoka. Mimi nikasema sasa huyu tutapambana naye. Kule nilikoumizwa nimepata akili. Wakati mwingine tunaumizwa ili tupate akili. Nikamwambia hivi, kama hutaki tuweke mkataba, naomba tufanye hesabu ya vitu vya dukani. Kwa hiyo tukafanya hesabu ya vitu vya dukani. Akanikabidhi duka lenye thamani ya milioni 3 na plus. Nikamwambia sawa, nitakaa dukani. Kwa hiyo tulikubaliana anilipe 25,000 kwa mwezi. Mimi nikaanza kuweka 1,000 kwa kila siku. Maana yake kwa mwezi nimesevu 30,000, nampa mtu anishikie. Nikafanya kazi mwezi wa kwanza, ilipofika miezi 6 nikamwambia naomba hela yangu. Akaniambia unaombaje hela na wakati duka limeisha? Nikamwambia mimi sijui, naomba hela yangu. Tupige hesabu. Tukapiga hesabu. Tulipopiga hesabu ni kweli kaja kuonekana kuna rosi. Akaniambia kuna hasara dukani. Nilikukabidhi duka lenye thamani ya milioni 3 na zaidi. Sasa hivi tunapiga hesabu duka lina thamani ya milioni 2. Nikamwambia hiyo hasara ni ya kweli. Akaniambia unamaanisha nini? Nikamwambia tunachukua daftari la matumizi. Nikamwambia kuna tarehe fulani na siku fulani ulichukua hela na hukurudisha. Siku fulani na siku fulani ulichukua hela ukaenda kununua vitu, chenchi ilibaki na hukunipa chenchi. Mkeo alikuja akachukua vitu fulani na hukulipa hela. Kwa hiyo tukapiga hesabu, kilichokuja kuonekana nimeleta faida badala ya hasara. Nikamwambia naomba hela yangu ya miezi 6. Akanilipa hela yangu ya miezi 6, lakini kumbuka nilikuwa na save 30,000 kila mwezi. Kwa hiyo nikapata mshahara mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizo zote sikuzifanyia chochote. Kwa sababu gani? Sikuwahi kutoa malimbuko. Nilikaja nikapata kazi nyingine. Kazi nyingine ambayo nilipata ilikuwa ni kazi ya ulinzi. Leo unaponiona namna hii, nimefanya kazi ya ulinzi, nimelinda. Mwaka 2011 nimefanya kazi ya ulinzi.
Nilianza mwezi wa 7 ile kazi tarehe 21. Kwa hiyo nikafanya kwa siku 9. Wakanilipa mshahara wa siku 9 nilizofanya kazi, nikapeleka kuwa malimbuko kwa Bwana. Wakati huo nikiwa ninakaa Mtoni Mtongani, kazi ninafanya Masaki. Ninatoka Mtongani, ninatembea kwa mguu mpaka Buguruni. Buguruni napanda gari ya kwenda Masaki. Nikiwa ninarudi, ninapanda gari kutoka Masaki mpaka Buguruni, ninatembea kwa mguu kutoka Buguruni mpaka Mtoni Mtongani. Mshahara 80,000. Mshahara wa kwanza nikatoa malimbuko. Ukitoa malimbuko, moja ya kitu Mungu anachoachilia ni hekima ya matumizi ya fedha kwa kufuata vipaumbele. Andika hiyo. Watu wengi hawana hekima juu ya matumizi ya fedha wanazopata kwa kufuata vipaumbele, kwa sababu kuna mahali walikosea kwenye eneo la malimbuko. Wewe jaribu kujiuliza, hela unapata, yaani kama ni biashara unafanya, faida unapata. Kama ni kazi unafanya, mshahara unalipwa, lakini angalia unachofanyia. Kwa nini haikai? Wala huna chuma ulete. Wengine waga na waza inawezekana na roho ya chuma ulete. Hapana, sio roho ya chuma ulete, ni kwamba huna hekima ya namna ya kutumia hela kwa kufuata vipaumbele. Na wakati huo mwaka 2011 sijaokoka, lakini moyoni nilisikia kuachilia malimbuko, mshahara wa kwanza. Haijalishi kule nitaishije. Hivi umewahi kujiuliza swali, kwa nini mtu anakaa miezi 6 hana kazi? Anapata kazi, anaambiwa mshahara wa kwanza ni malimbuko kwa Bwana, anakwambia alafu nitaishije? Umewahi kujiuliza hiyo miezi 6 ulikuwa unaishije na huna kazi? Umeishije bila hiyo hela? Kwa nini huu mwezi mmoja unapata shida? Ni kwa sababu ya vita iliyoko kwenye ulimwengu wa roho juu ya hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Vita iliyoko kwenye ulimwengu wa roho juu ya hiyo sadaka ya malimbuko, na ndio maana watu wengi waga wanapata shida kutoa malimbuko. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hawatoi malimbuko, moja ya kitu wanachokosa ni hekima ya matumizi ya fedha zilizobaki. Haleluya.
Nilipoachilia ile sadaka ya malimbuko, Mungu akanipa hekima ya kufanya kazi. Mungu akanipa hekima ya namna ya kusevu hela. Sasa fikiri ninalipwa 80,000. Nauli kipindi hicho ni shilingi 300. 2011. Kwenda na kurudi nauli ni 600. Kwa siku 30 ni ngapi? Na mlinzi hanaga likizo. Mlinzi hana likizo. Mlinzi hana weekend. Kila siku yuko lindoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa siku 30, 6 mara 3 ni ngapi? Nyie ambao hamjatega hesabu shuleni. Mimi hata daftari la hesabu sikuwa nalo kwa sababu hilo somo nilikuwa silipendi. Nyie ambao hamkutega hesabu ni shilingi ngapi? 18,000 kwa mwezi. Hiyo ni ya nauli peke yake, bado kula. Kwa sababu tunakula wapi? Kazini. Unatakiwa ununue chakula. Kuna mama alikuwa anatuuzia chakula, ugali shilingi 1000, wali shilingi 1200. Na mimi napenda wali kuliko ugali, japokuwa ni mgogo. Sasa fikiria 1200 mara 30 ni ngapi hiyo? Ambao mjatega hesabu hiyo ni ngapi? 12 mara 3 ni ngapi? 36. 3,000, 36,000. Jumlisha na ile 18,000 unapata ngapi? 50 na ngapi? 50 na ngapi? Hiyo yote imeishia kwenye matumizi. Maana yake nilichobakiwa nacho ni kama 20,000 na kitu hivi ndio niliyobakiwa nayo mkononi. Hapo bado hujaweka matumizi ya lazima. Bado hujaweka vocha kwenye simu. Bado hujaweka simu ya mama na kupigia mwanangu leo hatuna sukari. Hujaiweka hiyo. Bado hujaipigia ya girlfriend na yeye anataka. Kwa sababu kipindi hicho sijaokoka. Kwa hiyo girlfriend nilikuwa naye na yeye pia anataka ya vocha. Kwenye hiyo hiyo iliyobaki. Sasa niambie hapo naishije? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hicho hicho kilichokuwa kinabaki, ndani ya miaka 3 nikapanga chumba cha kwangu na kila kitu ndani ninacho. Sikuanzia kulala chini, nilisema pamoja na kwamba sina kitanda, lakini nataka nipange chumba nikiwa nina kitanda kipya na godoro jipya na redio niwe nayo. Yaani vyote ninavyovihitaji ndani niwe navyo. Sasa nilikuwa na sehemu vipi? Hapo ndo swali linapokuja, hekima ambayo Mungu alinipa. Na kwa ajili ya kutoa sadaka ya malimbuko, Mungu alinipa kibali kwa aliyekuwa operation manager wa ile kampuni. Ghafla wenzangu mshahara ukija,
Mzaliwa wa kwanza ni malimbuko kwa Bwana. Mtoto wa kwanza sio wa wazazi, ni wa Mungu. Usipompa Mungu aliye hai mtoto wako wa kwanza, shetani anakuwa na uhalali wa kumshikilia. Na ndio maana jaribu kufuatilia familia nyingi, vita kubwa iko kwa mtoto wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ana vita kuliko watoto wengine. Mzaliwa wa kwanza akipona, mtazame mzaliwa wa mwisho, ana vita kuliko watoto wengine. Kwa nini? Kwa sababu mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa mwisho ni malimbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi wasipompeleka mzaliwa wao wa kwanza kwa Mungu, shetani anamchukua. Kwa nini? Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Mungu asipomchukua, miungu itamchukua. Na ndio maana mtoto akizaliwa, umewahi kujiuliza mashangazi na mabibi kwa nini wao wanadai nywele za kwanza za mtoto? Kwa nini wanadai vitovu vya mtoto? Kwa nini mtoto wa kwanza wanataka apewe jina la babu? Kwa nini mtoto wa mwisho wanataka apewe jina la bibi, jina la shangazi? Kwa nini hao watoto wengine majina yao wala hawaingilii, lakini mtoto wa kwanza apewe jina la babu? Wangapi hapa na majina ya babu na bibi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza nimekwambia, andika kwamba unapoachilia sadaka ya malimbuko, Mungu anaachilia hekima ya matumizi ya fedha inayokuja mkononi mwako. Niliwahi kukutana na dada mmoja akaniambia, mtumishi, ninaomba uniombee, ninafikiri kuna shida kwenye maisha yangu. Nikamwambia, una shida gani? Akasema, ninafanya kazi, ninalipwa shilingi 450,000 kwa mwezi, sijaolewa, sina familia, ninaishi peke yangu nyumbani, lakini cha ajabu 450,000 kwa mwezi hainifikishi mwisho wa mwezi, inaishia njiani na naishia kuwa na madeni, na sijui inaishaje, sijui inatumiaje. Hakuna cha maana nilichonunua ambacho naweza nikasema kwa ile hela nimenunua hiki kitu, sijui inaishi. Nikamsikiliza, alafu moyoni nikasikia kumuuliza swali, unatoaga malimbuko? Akasema, yeye mtumishi, nilipofanya kazi tu mshahara wangu wa mwezi wa kwanza nilitoa malimbuko. Nikasema sawa, ulitoa malimbuko, ulipeleka wapi? Akasema nilipeleka kwa wazazi wangu. Nikamuuliza, ndivyo Mungu alivyokuelekeza? Kwa sababu haina shida kupeleka kwa wazazi, kama Mungu alikuelekeza ni sawa, lakini kama hakukuelekeza, maanake Mungu bado hajapokea malimbuko yako. Ulipeleka wapi? Akasema nilipeleka kwa wazazi. Nikamwambia okay, unatoaga malimbuko ya mwaka kwa mwaka? Si kama wengi wanafahamu kwamba kwenye Biblia kuna malimbuko ya mwaka kwa mwaka. Malimbuko ya mwaka kwa mwaka unaweza ukayatoa kwa namna mbili. Namna ya kwanza, unaweza ukayatoa kwa kuangalia mwezi wa kwanza ulioajiriwa kazini. Kwa hiyo kila ule mwezi wa kwanza ulioajiriwa kazini unapofika, ile mshahara wa ule mwezi wote unaupeleka kwa malimbuko kwa Bwana, kwa sababu huo ni mwaka wako wa kikazi. Au unautoa mshahara wa kwanza wa mwezi wa kwanza wote peleka kwa Bwana, ni malimbuko kwa Bwana. Kwa hiyo nikamfundisha hiyo kanuni, nikamwambia sasa, sikia, nenda mbele za Mungu, omba toba. Ikiwa kuna mahali popote haukufanya vizuri kwenye eneo la sadaka, hata ukanyimwa hekima ya matumizi ya fedha, halafu anza kuweka nia ya kutoa malimbuko. Akasema sawa. Kwa hiyo akaendelea kuomba. Ulipoingia mwezi wa kwanza wa mwaka mwingine, mshahara wake wote, na aliniuliza swali, sasa mtumishi, nikitoa ile ya mwezi wa kwanza nitaishije? Nikamwambia kipindi hicho tumekutana naye ilikuwa kama mwezi wa 9 hivi. Nikamwambia kuanzia leo mwezi wa 9 anza kuweka akiba ya kutumia mwezi wa kwanza, ili mshahara wa mwezi wa kwanza uwe malimbuko kwa Bwana. Kwa nini unashindwa kutoa malimbuko na wakati tayari uko kazini? Okay, wangapi hapa wanafanya kazi wameajiriwa? Nyosha mkono walioajiriwa. Teremsha. Wangapi ni wafanyabiashara wanafanya biashara wamejiajiri? Teremsha. Wafuatilie watu wengi walioajiriwa na waliojiajiri wenyewe. Kati ya kitu kinachowasumbua ni kuweka akiba. Kuweka akiba. Anakuambia mtumishi, hela haitoshi.
Kibali kwa bosi, hata kama bosi hakupendi, atakupenda tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka 2017 nilikupa huo ushuhuda wakati tunaenda Singida, na sisi kule Singida tulienda kwa ajili ya kusalimia na yule mwenyeji wangu. Hatukuwa tunaenda kihuduma, lakini tulipoenda tukakuta kwenye usharika wake walikuwa wanafanya semina na walikuwa wamealika watumishi kutoka Shinyanga, mchungaji pamoja na kwaya yake. Kwa hiyo wakafanya ule semina, ilikuwa ni mkutano, wakafanya ule mkutano kwa siku 8. Lakini siku ya 6 mimi nikamwambia yule mwenzangu, hawa watu wanafanya mkutano, watu wanaokoka, lakini mbona sioni kama wanaandaa utaratibu wa kuwafundisha waliookoka? Akasema ngoja tutaongea na mchungaji. Kwa hiyo akaongea na mchungaji. Mchungaji akasema sisi hata tulikuwa tumeweka hiyo ratiba, na hatukuweka hiyo ratiba kwa sababu hatuna walimu wanaoweza kufundisha waliookoka. Kwa hiyo kama nyinyi mnaona kwamba kuna hiyo haja, sasa tunawaomba nyinyi muandae hiyo ratiba. Sisi tuko tayari kwamba watu wetu waliookoka wafundishwe. Yule mwenzangu akanirudishia taarifa, nikamwambia hakuna shida. Hiyo wiki baada ya mkutano mimi naitoa kuwa ni sadaka yangu kwa Bwana, nitabaki kwa ajili ya kuwafundisha waliookoka. Kwa sababu Mungu akikupa wazo anakuwekea utayari moyoni wa kutekeleza hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikabaki pale wiki ya pili, nikawafundisha waliookoka, nikamwambia mchungaji, tutengeneze kitu, niwe nakutana na vijana kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6, alafu darasa la waliookoka liwe kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Akasema sawa. Tukaanza kukutana na vijana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mchungaji akaniuliza, umefanya fanyaje mpaka vijana wamekuwa wengi namna hii? Mbona sisi tukiwaita hawaji? Nikamwambia sisi vijana tuna lugha zetu, tunaelewana. Nyie sometimes wazee waga mna lugha ambazo zinatuchosha, ila sisi wa vijana tukikaa kuzungumza lugha zetu tunazungumza kwa namna ambayo tunaelewana. Kwa hiyo ndio maana vijana nikafundisha lile darasa tukamaliza siku 8. Siku ya Jumamosi tuliweka iwe ni siku ya sisi kupumzika. Jumapili ilikuwa ni harambee, ili Jumatatu tujiandae kuondoka. Ile Jumamosi wale tuliokuwa tunajifunza pamoja nao wakaomba tupite kwenye familia zao, na mimi nikamwambia mtumishi, hakuna shida, tutembee angalau kwenye nyumba chache. Kwa hiyo tukatembea kwenye nyumba chache. Unajua kule Singida ni kuzuri sana, mama anatokea Singida. Nilikula supu ya kuku mpaka niliuliza mboga za majani. Kwa sababu asubuhi chai yao ni supu ya kuku na viazi vilivyochomwa. Alafu hujakaa vizuri unaletewa karanga zilizochemshwa zikakaushwa kwenye jua. Sijawahi kula hizo karanga, ila Singida nilikula. Kilichonishinda Singida ni magadi, ndio yaliyonishinda kurudi. Ila vingine vyote nilikula. Sasa siku ya kwanza ni supu, mchana ugali na kuku, ikifika usiku wali na kuku. Siku ya nne nikawauliza wale wenyeji, hakuna mboga za majani? Sikia swali nililokutana nalo. Yule dada aliyekuwa anatuhudumia akaniuliza, kwani mtumishi unakulaga mboga za majani? Nikamuuliza, kwani unanionaje mbona sili? Kwa sababu walikuwa wananitazama muonekano wa nje, wakasema yaani huyu kaka jinsi alivyo na vumbi la huku Singida, muda wote kiatu kinang'aa hivi, na jua lililoko huku, muda wote amevaa koti. Hawajui wenzao kule, wakati wanaona jua kali, mimi naona baridi, kwa sababu nimetoka Dar es Salaam kuna joto, nimevaa jaketi. Wakasema huyu kaka inawezekana hata mboga za majani halali. Nikagundua kuna mahali ukienda lazima ujifunze kufanana kama na wao ili wakuone wewe ni mwenzao. Sasa ile huduma tulipokuwa tumezunguka kwenda kwa zile familia, tukaenda kwa dada mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu, na tulikuwa tumefanya naye huduma ya maombezi, kwa sababu moja ya shida aliyokuwa nayo, alikuwa akikaa, akiingia tu ofisini, akiwa nyumbani yuko vizuri, akifika ofisini, ofisi ya shule, mwili unaanza kusweti, utafikiri amewekewa moto ndani, anatiririka jasho mpaka nguo zinalowana. Kwa hiyo hawezi kukaa ofisini, anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani mwili uko vizuri, akija ofisini mwili unaanza kusweti mpaka anapata shida. Nikakaa naye nikamuuliza, tulipoanza kuomba ikainuka nafsi ya babu mmoja akasema, mimi nampenda huyu binti, namtaka, amenikataa. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna babu yule alikuwa anamtaka yule dada, alipomkataa akamwekea hicho kitu ili kuhakikisha huyu dada hakai kazini. Mpaka alikuwa anataka kuomba uhamisho ahamisho ile shule. Nikamwambia usihame. Kwa hiyo tulipofanya naye maombi akafunguliwa. Alipofunguliwa sasa tumeenda nyumbani kwake, akatoa sadaka yake shilingi 100,000. Akaniambia, mtumishi, hii ni sadaka yangu kwa ajili ya utumishi Mungu ameweka ndani Nilipopokea wakati ninaomba, nikasikia moyoni Roho Mtakatifu ananisemesha, ni malimbuko kwa Bwana kwa ajili ya utumishi wa mikoani, kwa sababu ndio ulikuwa utumishi wangu wa kwanza kutumika nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ni malimbuko kwa Bwana kwa ajili ya utumishi wa mkoani. Ndio kwa mara ya kwanza nikaja kujua kumbe hata kwenye swala la utumishi tunatakiwa kutoa malimbuko. Wewe mtumishi kama mimi, hivi ile sadaka ya kwanza uliopewa ulipoenda kutumika pale ulipotumika ulipeleka wapi? Kwaya pale ulipoalikwa, pale mlipoenda kutumika kwa mara ya kwanza tangu mmeanza kuwa kwaya, wakatoa sadaka yao, mlipeleka wapi? Wengine wakaenda kununua sare. Wakasema kwa kweli tulikuwa tunaomba Bwana atupe hela ya kununua sare, sasa Mungu ametupa, twende tukanunue sare. Lakini cha kwanza ni cha Bwana, peleka malimbuko kwa Bwana. Nikampa Mungu. Sasa sikia, wakati tunarudi, tuko njiani tunarudi, yule mwenzangu tulioongozana naye akaniambia, mtumishi, naomba ile 50,000 yangu. Nikamwambia ipi? Akasema tulienda kwa yule dada akatoa shilingi 100,000 tugawane 50,000 50,000. Lakini moyoni Mungu ameniambia ni malimbuko kwa Bwana. Nafanyaje? Mfukoni nilikuwa nina ya kwangu binafsi 65,000. Nilichukua 50,000 ya kwangu mfukoni nikampa yule kaka. Mimi nikabaki na 15,000. Ninarudi nyumbani Dar es Salaam ambapo sina hata 100. Nikarudi na 15,000. Ile 100,000 nimeitunza ni malimbuko kwa Bwana. Nikaja nikakaa nayo mwezi wa kwanza, ninaomba Mungu, hii sadaka nipeleke wapi? Mwezi wa pili ukaisha, Mungu, hii sadaka nipeleke wapi? Mwezi wa tatu ukaisha, hii sadaka nipeleke wapi? Mwisho nikaacha kuomba na nikasahau kabisa kama kuna malimbuko kwa Bwana. Nikaifungia kwenye begi, iko kwenye bahasha. Nikaendelea zangu na mambo mengine. Siku moja tumekaa kama viongozi wa vijana, tumekaa, wenzangu wakasema tunataka tufanye huduma ya kutembelea wajane, lakini katibu, nilikuwa ni katibu wa vijana, tunaenda kwa mjane mmoja, lakini kwa kweli kwenye mfuko hatuna hela, tunafanyaje? Nikasema wacha tufikirie namna ya kufanya. Kama kwenye mfuko hakuna hela, wacha tufikirie namna ya kufanya. Niliporudi nyumbani, wakati ninaomba Mungu, tunaomba tupe kitu cha kwenda nacho kwa huyu mjane, Roho Mtakatifu akanisemesha, yale malimbuko peleka kwa huyu mjane. Kwa hiyo nikamwambia yule mtu, nikampigia simu mtunza hazina, nikamwambia sadaka ya kwenda nayo kwa yule mjane Mungu ametupa. Akasema imetoka wapi? Nikamwambia Mungu alijiwekea kwangu malimbuko yake, tutapeleka huko. Tukapeleka ile malimbuko ya shilingi 100,000 kwa yule mjane 2017, tukaingia 2018, tukaingia 2019, 2020, 2021 ndo naanza kutoka kwenda kutumika mikoani. Nimesubiri kwa muda wa miaka mingapi? 4. Tangu 2018 Mungu anani 2017 Mungu ananisemesha ni malimbuko kwa ajili ya utumishi wa mikoani. Mlango wa kwanza kwenda mikoani ulifunguka 2021. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa ninachosema. Ninachotaka ushike ni hivi, sadaka unayoitoa ni mbegu kwa Bwana. Sadaka ukitoa leo usitegemee kupata leo. Kuna sadaka zingine zitahitaji muda mrefu ili zije zilete majibu, kwa sababu majibu yake yanakuja kwa haraka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanatoa sadaka halafu anataka akishatoa apate majibu kesho. Haiendi namna hiyo. Na ndio maana ukishapanda mbegu chini unatakiwa usubiri kwa siku ngapi ili yote. Wale ambao tumesoma somo la stadi za kazi, siku hizi hamna somo la stadi za kazi. Tuliosoma somo la stadi za kazi, ukishapanda mbegu chini inatakiwa ikae kwa siku ngapi? 6 mpaka 7 ndipo yote. Na sadaka ni hivyo hivyo, unapoitoa kwa Bwana kuna muda inachukua ili ije ijibiwe. Yale malimbuko yako ulipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo bado nikaendelea kujifunza, kila tunapoingia mwaka mwingine, sadaka yoyote ninayoipata kwa utumishi wa kwanza, mwaka unapoanza tu mwingine, iwe nimealikwa mahali kutumika, wakitoa sadaka yao ambao najua kabisa kwenye huu mwezi wa kwanza, hii Januari ya mwaka huu, huu ndio utumishi wa kwanza, huwa ninapeleka malimbuko kwa Bwana kwa sababu nimeona baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, wacha nikusemeshe kitu kingine. Mwezi wako uliozaliwa ni malimbuko kwa Bwana. Wangapi waga wanauombea mwezi wao waliozaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliponifundisha kitu cha malimbuko, kila ikifika mwezi wa 12 waga ninampa Mungu huo mwezi wote. Mimi nimezaliwa mwezi wa 12. Ndio maana ninaitwa Noeli. Kwa hiyo ukinisahau jina wewe kumbuka tu ile mwezi wa 12 kuna kuwaga na Christmas. Christmas ni Noeli, ndio mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Kila mtu anamchangamkia, kila mtu anataka kuwa na yeye. Ana kibali mwenzako, usishindane naye. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka siku moja niliota ndoto, kipindi hicho bado ni mchanga kabisa kiroho na sikuelewa ile maana ya ndoto. Tulikuwa tumekaa mahali fulani, tuko vijana wengi sana, tumepika chakula, alafu kulikuwa kuna viongozi wakubwa wa kitaifa wanakuja kula kile chakula. Wale viongozi walipokuja kwa ajili ya kula kile chakula, wakaanza kuonja kila chakula, kila chakula. Walipofika kwenye chakula cha kwangu walipokula, wakasema tunataka tuletewe hiki chakula, ndio kizuri zaidi kuliko vyakula vyote. Kwa hiyo nikaanza kusevu vile vyakula kwa ajili ya kuwapa watu mpaka chakula kikaisha. Wenzangu vyakula vyao bado viko pale pale. Nikastuka kwenye hiyo ndoto, alafu ikaunganisha na ndoto nyingine. Tumekaa tena mahali pengine, alafu nikiwa ninapika chakula, lakini kila mtu anataka kuwa pamoja na mimi. Kila mtu anakuja anataka kuwa pamoja na mimi. Kila mtu anataka kuwa pamoja na mimi. Nikajisahau kwamba nilikuwa napika chakula. Chakula kikaungua, ulikuwa ni wali mweupe mpaka ukawa pilau. Unajua maana yake nini wali mweupe kuungua mpaka kuwa pilau? Nikamfuata kaka mmoja, nikamwambia kaka, nimeota hii ndoto lakini sielewi maana yake, hebu nisaidie. Hakunipa maana yake, ila alinipa ujumbe, akaniambia hivi, kwenye utumishi wako Mungu atakupa kibali kikubwa sana, na kila mtu atatamani kuwa na wewe, kila mtu atataka kutumika na wewe, lakini uwe mwangalifu usije ukaharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya kibali. Kwa nini? Ndipo nikagundua kibali kinaenda pamoja na hekima. Ukiwa na kibali kikubwa sana, unatakiwa kuwa na hekima kubwa sana, kwa sababu ukikosa hekima kwenye eneo la kibali, unaweza ukajikuta unatembea na wake za watu. Vijana, mmenisikia nilichosema? Una kibali kiasi ambacho huyu mama akikaa na mume wake anakutaja wewe tu. Sasa bahati mbaya mume wake awe na wivu, ndio utaelewa. Siku utashangaa na kukwida shati, unamuuliza kwani kuna shida gani baba? Anakwambia kwa nini mke wangu kila tukiwa nyumbani anakutaja wewe tu? Kwa sababu una kibali kikubwa kuliko. Kwani hujawahi kuona? Yaani ukikaa na mtu kila mtu anakutaja, anamtaja fulani, mpaka unajiuliza kwani mimi hanioni? Kwa nini tu amuongelee huyo? Jambo la mwisho alafu tuombe. Malimbuko yanamfanya Mungu akukumbuke kukutendea mema. Malimbuko yanamfanya Mungu akukumbuke kukutendea mema. Malimbuko yanamfanya Mungu akukumbuke kukutendea mema. Unajua kuna wakati ni kama vile Mungu ametusahau. Yaani unajitahidi lakini unaona ni kama vile Mungu amekusahau. Amekusahau kwa sababu hujaweka alama inayomfanya akukumbuke. Okay. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Umewahi kukisoma vizuri? Matendo ya Mitume sura ya 10, habari za Kornelio. Maandiko yanasema hivi, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkuu wa kikosi cha Kiitaliano ambaye alikuwa anaitwa Kornelio. Alikuwa anatoa sadaka nyingi akiwapa watu. Maandiko yanasema hivi, malaika alikuja akamwambia, sadaka zako na sala zako zimefika mbinguni na zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo sadaka unazozitoa zinatakiwa ziweke alama itakayomfanya Mungu akukumbuke. Niliposoma hiyo habari, swali lililokuja moyoni mwangu, Mungu, nitoe kwa namna gani ili utoaji wangu wa sadaka uweke alama itakayomfanya Mungu unikumbuke? Kwa sababu nilikuja kugundua sio kila sadaka inaweka alama mbele za Mungu. Sio kila sadaka inaweka alama mbele za Mungu. Kuna sadaka zingine haziweki alama mbele za Mungu. Kuna mahali fulani naendaga kutumika na kuna baba mmoja ananipenda sana. Nikitumika nikishuka tu madhabahuni lazima aje kunisalimia. Hebu sema kunisalimia. Sasa wale watumishi wanaelewa sisi tunaposalimiwaga. Anakuja kukusalimia lakini mkononi mwake akiwa ameshika sadaka. Nilienda hapo mara ya kwanza, nilienda hapo mara ya pili, nilienda hapo mara ya tatu, nikasielewi kwa nini huyu baba moyoni mwake nimepata kibali kikubwa namna hii. Sasa siku moja wakati tumekaa, nimeenda nikiwa nimevaa suti fulani, akaniambia mtumishi, nimependa suti yako, ninaomba nipige picha ili na mimi niende kwa fundi akanishonee suti ya namna hiyo. Wakati tunazungumza pale, akaniambia unajua, na mimi nina mwanangu anaitwa Noeli kama wewe, ninajisikia kukupenda kwa sababu ninatamani mwanangu awe kama wewe. Sikia, hicho sio kibali cha kawaida. Yaani unajua unapata kibali kufika kwenye kiwango.
Mungu akubariki. Sasa nimeelewa. Kwa hiyo nikagundua kumbe zile sadaka zake anazozitoa zinaweka kitu mbele za Mungu ili ya kwamba Mungu anaponitazama mimi amfanye na mtoto wake kama mimi. Sasa wale watumishi tunaelewa. Kazi yangu mimi nikiingia kwenye maombi, Mungu ninaomba katika jina la Yesu, mtoto wa huyu baba awe kama wewe unavyotaka, asiwe kama mimi, kwa sababu mimi nina madhaifu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Nehemia sura ya 13 mstari wa 30 mpaka wa 31. Kutoka Nehemia 13, Nehemia 13 30 mpaka 31. Maandiko yanasema hivi: hivyo nikawatakasa na kila kitu kingine, kitu kigeni, nami nikawaagizia zamu makuhani na Walawi, kila mtu kazini mwake. Mstari wa 31, na matoleo ya kuni nyakati zilizoamriwa na malimbuko. Alafu anasema nikumbuke, e Mungu wangu. Kwa hiyo zile matoleo walioyatoa, ndani yake kulikuwa kuna sadaka za aina mbili zilizotajwa hapa. Kulikuwa kuna sadaka za kuni, yani kuni, wameenda porini, wamekata kuni, wamezileta madhabahuni, ni sadaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuna mtu ambaye hana sadaka. Ndio maana ukisoma Biblia kitabu kile cha Kutoka sura ya 24, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli ambao kila mtu moyo wake wampa kupenda, utatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakazopokea ni hizi. Sadaka anazozitaja pale anasema dhahabu na shaba na almasi na fedha na uzi mwekundu na mangozi ya kondoo na manyoya. Hayo yote ni sadaka kwa Bwana. Kama huna dhahabu lakini uzi mwekundu si unao? Leta uzi basi. Hauna hata uzi, panga unalo nyumbani. Chukua panga, nenda porini, kakate mti wa mshita, ulete ni sadaka kwa Bwana. Wewe unasemaje huna sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Unasemaje huna sadaka? Eti kwamba Bwana Yesu, unajua mimi sina sadaka ya kutoa. Kweli huna sadaka? Sadaka ni matoleo ambayo unampa Mungu kwa moyo wa kupenda. Mahali fulani nilienda kuhudumu nikakuta wana utaratibu mmoja wa ajabu sana. Vikiletwa vitu ambavyo ni vitu, sio fedha, labda wameleta ndizi, wameleta mchele, wameleta maharage, wameleta kuku, utaratibu wao havibadilishwi kuwa fedha, vinaachwa madhabahuni, ni vya makuhani wa madhabahuni. Kwamba zimeletwa kuku zote zitabaki, kama ni mchungaji ana huduma hapo, kama ni mwinjilisti vitaenda kwake, havibadilishwi kuwa fedha. Sasa wewe jaribu kufikiri, nyinyi nyumbani mnakula kuku, hata mjui mwinjilisti wenu anakula nini. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umewahi kuwaza hata siku moja kwamba hivi yule kuhani wangu anayenihudumia pale yeye anaishije? Umewahi kuwaza kitu cha namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini uwazi kwa sababu gani? Moyoni kuna kitu hakijakaa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Na unisikilize. Madhabahu unayoilisha, madhabahu unayoilisha haiwezi kukunyima baraka. Madhabahu unayoilisha katu haiwezi kukunyima baraka. Unapoona wengine wana baraka wanatembea nazo, ni kwa sababu kuna madhabahu wanazilisha. Kuna madhabahu wanazilisha. Kila sadaka yake lazima apeleke pale madhabahuni. Kila sadaka yake lazima apeleke pale madhabahuni. Kijana mmoja nilikutana naye akaniambia, hivi mtumishi, unaombaombaje haya mafunuo ulionayo? Unaombaombaje upako ulionao? Nikamwambia, bwana, sio kuomba sana, lakini nimejifunza kutoa sadaka ya unyenyekevu kwa viongozi wangu. Pamoja na upako nilionao na ufunuo nilionao na kibali nilichonacho, lakini bado niko chini ya mchungaji. Bado ninamheshimu mchungaji wangu. Bado ninafuata utaratibu wa kwenye dhehebu langu. Nikiambiwa tunatakiwa kufanya hivi, na mimi nitafanya. Na wakati mwingine nikienda kanisani, tukitoka kanisani naenda kumsalimia na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utoaji wa malimbuko unaweka alama mbele za Mungu inayomfanya Mungu akukumbuke. Kama umetoa malimbuko kazini, itamfanya Mungu akukumbuke kazini. Kama umetoa malimbuko kwenye biashara, Mungu atakukumbuka kwenye biashara. Kama umetoa malimbuko kwenye huduma, Mungu atakukumbuka kwenye huduma.
Linalojengwa kule Rufiji. Si mnasikia hilo bwawa linazungumzwa sana kwenye mitandao. Mungu alinipa neema ya kufika kule, na namna nilivyotokea tokea hata sielewi. Mimi nilishangaa tu, ninaambiwa tu hivi, jiandae, wiki ijayo kuna safari ya kuelekea kule kwenye bwawa la umeme kule, na wewe ni mmojawapo wa watakaoenda. Nikasema Bwana Yesu, ninakushukuru. Hata siku moja sijawahi kuwaza kama nitaingia kule. Tulienda kule, vitu tulivyokutana navyo kule ndivyo vilivyonishangaza. Kule kuna maprofesa, kuna watu wenye akili zao, wenye PhD zao, mainjinia wako kule. Halafu moja ya maswali waliokuwa wanatuuliza, kaka mmoja tulikuwa tumekaa naye na hatukujua, tulikuja kujua baadaye kwamba ni usalama wa taifa. Alituuliza hivi, nyie ni kina nani hata mmepata nafasi ya kuja huku? Maana huku tunajua hawaji watu kawaida kawaida. Nyie ni kina nani? Hem, tufahamiane vizuri, nyie ni kina nani? Hatukujua kama ni usalama, tulikuja kujua baadaye wenzake.